Kuhusu matumizi ya kadi, naomba nieleze kwamba kwenye mifumo ya kukusanya na kuhasibu mapato yanayotokana na huduma za usafiri zipo systems zaidi ya moja. Kuna fare based system hii ambayo mmeiona leo. Tofauti yetu sisi labda na fare system hizo za makaratasi nyingine ambazo wanazitumia huko, sisi ya kwetu inatambulika na msimbo kodi. Hizo ni alama maalum za utambuzi ambazo mara tu tiketi inapokatwa, mmejionea kila kitu tunakisoma. Hiyo ni ya kwanza. Lakini mifumo mingine ya malipo ya hizi tiketi ni matumizi ya kadi, na hapa nchini mmeona sehemu mbalimbali, hata sisi tumeshawahi kuwa na mfumo huo wa kadi. Lakini kwa nini sasa hatunayo leo? Ni kwa sababu katikati ya matumizi ya kadi zile kulitokea changamoto za kimikataba kati ya wadau wote ambao walikuwa wanahusika na lile jambo, na serikali mnamo mwaka 2018 ikaamua vinginevyo kwamba suluhisho pekee ilikuwa ni serikali yenyewe kujiratibu na kutengeneza timu ya watu makini ambao tunaweza tukawadhibiti sisi wenyewe, wakaunda mfumo, wakajenga mfumo wa kwetu unaitwa Automated Fare Collection System. Kwa nini tulifanya hivyo? Kwa sababu moja, swali ni kwamba kwa nini situmie kadi ile? Kwa nini situmie kadi ile? Hizi kadi zinatengenezwa kulingana na kitu kinaitwa algorithm kwa Kiingereza, lakini Kiswahili utasema ni michakato ya kibiashara inayoendesha hicho kitu. Sasa usanifu wa BRT haufanani na usanifu wa hivyo vituo vingine ambavyo mnavizungumza. Kwa hivyo ndiyo changamoto, kwa nini ile integration kati ya ile na hii haiwezi kuingiliana. Na suluhisho pekee ni sisi kuja na mfumo ambao kwanza utasave purpose ya BRT, maana ndiyo core function za kwetu. Utasave purpose ya BRT, lakini unaweza kusave purpose hizo nyingine, una accommodate huko. Issue tu ni kwamba hakuna reversibility, kwamba ule huwezi kuufanya utambue huku, lakini mimi huku hii inaweza ikatambua yote. Kwa hiyo kwanza pengine ni nami niombe radhi kwa wasafiri wetu kwa adha ambazo wamekuwa wakizipata kwa kutumia mfumo ambao bado hatujafika mwisho. Niwaombe radhi sana, lakini niwashukuru kwa ustaarabu wao. Mheshimiwa Katibu Mkuu amezungumza, mmewaona wanatuvumilia. Ninachoweza kusema na maelekezo mengi yaliyotoka hapa, mimi nisitakie kusema mengi. Kazi yangu ni kwamba tutaonana tu kazini, muda sio mrefu tutaona hayo matokeo yanakuja vinginevyo. Kadi ziko njiani, hazina muda mrefu zitaingia hapa, na hata hayo mabasi ambayo tunaagiza yaje mengi zaidi, hatutaendelea na utaratibu wa per kilometer mode. Yaani utozaji hautaenda kwa utaratibu umeingia, inaitwa access mode, samahani, sio per kilometer mode, ila tutaenda na utaratibu sasa wa umbali wa kilomita huko, ili tuweze kucapture umbali kwa kila nukta, ndio mfumo wa kadi na ITS unapohitajika. Kwa hiyo tunawaahidi tu mabasi mara atakapofika hayo mengi na huu mfumo wa kadi utakuwa tayari uko tayari, tutakuwa tunapata huduma kwa urahisi na kwa tija zaidi kuliko ilivyo sasa. Nashukuru sana.